Ila Mungu tayari alishafanya hivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kanuni ya nini? Ya uumbaji. Maana yake kitu chochote unachokiona, maana yake kimeanza chini ya mtu. Tunaelewana vijana? Tunaelewana vijana? Chochote unachokiona kimeanza chini ya nani? Ya mtu au ya kitu. Hakuna kitu kinachokuja tu olela olela. Hakuna kitu tu ambacho kinakuja juu juu. Hapana kitu ambacho kinaanzia hewani. Kila kitu kinakuwa kimeanza chini ya mtu. Mwambie jirani yako, kila kitu kinaanza chini ya mtu. Kwa hiyo unapokuwa umekosa baba wa kiroho wa kukulea, maana yake unakuwa kama hayawani. Unamjua hayawani? Yaani unakosa makao. Unakosa makao, unakosa direction. Unakosa makao, unakosa direction. Kwa sababu mfumo wa kimungu, kila mtu anaanza chini ya mtu. Kila kitu kinaanza chini ya mtu. Kama ni mpera utaanza pale mbegu zake kupatikana kwenye mpera mama, utapatikana mbegu na baadaye itasalisha mpera wengine. Kama ni msondobali, kama mwarobaini, kama mti wowote utaanza chini ya mti mama. Kama ni mpapai, kama ni mgomba utaanza kutoka katika mgomba mama, si ndio? Kila kitu au mtu kinaanza ili kuchipuka unaanza chini ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake unapokuwa umekosa baba, maana yake unakosa hatima. Unapokosa baba unakosa badiliko la kweli. Sema amen. Unapokosa baba wa kiroho unakosa direction yako ya kesho.